Baadhi ya wananchi wa kata ya Mfaranyaki na Ruvuma manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wamejitolea kutengeneza barabara iliyoharibika vibaya inayounganisha kata hizo mbili. Hivi karibuni akina mama wawili walijifungulia njiani baada ya magari na pikipiki walizokuwa wakisafiria kushindwa kupita kutokana na ubovu wa barabara. Uamuzi wa wananchi hao umefuatia majibu ya waliopewa na uongozi wa manispaa walipokwenda kuomba barabara hiyo itengenezwe. Waliambiwa kuwa kwa sasa haiwezekani hadi mvua zitakapokwisha itatengenezwa, jambo ambalo litaathiri maisha ya wananchi wengi katika kata hizo.
Nimesikitika kuona mwanamama mmoja jana akiwa amejifungua katika maeneo ya daraja. Kwa hiyo hilo limenisukuma kuona namna gani viongozi wetu hususan akiwemo mbunge wa viti maalum anapita humu kila siku, miundombinu mibovu, wanamama wanajifungua barabarani. Sisi kama wananchi limetugusa hilo, na ndio maana leo tumekusanyika, tuko katika maeneo haya kuhakikisha mitaro inazibuliwa na barabara tuna ikarabati.
Tumeanza kazi toka asubuhi, barabara katika muda mrefu. Walikuja injinia, taarifa zilizokuwa nazo wakasema kwamba mpaka mvua ziishe. Na barabara hii ndio anayopita mbunge viti maalum Mheshimiwa Msongosi. Bado katika barabara hii alihama kupita hapa ambayo ni shortcut, nyumbani kwake ni hapo jirani, akawa anazunguka. Kwa hiyo tumeona wananchi wanahangaika. Na juzi hapa dada yetu mama yetu amejifungulia hapa hapa kwenye mashimo haya ambayo tunaziba leo.